Leo tunakwenda kuangalia makosa yanayosababisha mtoto mchanga asikue kama inavyotakiwa. Watoto wachanga hawa ni zawadi kubwa kwa familia na jamii. Kila mzazi hutamani kuona mtoto wake anakuwa kwa afya njema, akiwa na nguvu na furaha. Hata hivyo, mara nyingi wazazi na walezi hufanya makosa madogo bila kujua. Makosa haya yanaweza kuathiri ukuaji wa mtoto kimwili, kiakili na kihisia. Katika mada hii tunakwenda kujifunza kwa kina kuhusu makosa haya. Tutaona athari zake na pia tutapata ushauri wa namna ya kuepuka ili kuhakikisha watoto wetu wanakuwa kwa afya bora na afya njema. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado haujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Makosa makuu yanayochangia mtoto kutokuwa ipasavyo. Cha kwanza, kutonyonyesha ipasavyo. Mama kuchelewa kunyonyesha mtoto punde baada ya kuzaliwa na hivyo kumkosesha colostrum, haya ni maziwa ya mwanzo ambacho kina kinga muhimu. Mtoto kutopewa maziwa ya mama kwa miezi 6 ya mwanzo pia ni kosa jingine. Hii inaweza kusababisha mtoto kupata udumavu, lakini pia kunyonyeshwa mara chache kuliko inavyohitajika. Baadhi ya wazazi huanzisha maziwa ya kopo mapema bila sababu za kiafya au sababu za kitabibu au sababu kutoka kwa ushauri wa daktari. Hali hii pia inaongeza mtoto kutokua ipasavyo. Lakini pia mtoto anakosa kinga za asilia, uzito unachelewa kuongezeka na huathirika katika ukuaji wa ubongo na mifupa kama hatanyonyesha ipasavyo au kama hatanyonya kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo. Kosa la pili ni kumpa chakula kisichofaa mapema au kuchelewa. Wengi huanzisha uji au chakula kingine kabla ya mtoto hajafikisha miezi 6 na tumbo lake bado halijakomaa vizuri. Wengine huchelewa kuanzisha lishe ya nyongeza baada ya miezi 6 wakizani maziwa ya mama bado yanatosha peke yake. Athari yake ni pamoja na mtoto hupata matatizo ya utumbo, kuharisha, utapiamlo na kuchelewa ukuaji wa mwili na akili. Tatu ni kutompeleka mtoto kliniki mara kwa mara. Baadhi ya wazazi hufikiri kama mtoto anaonekana mzima, basi si lazima kufuatilia kliniki kila mwezi. Kukosa chanjo kwa wakati, hii huacha mlango wazi kwa magonjwa hatari. Athari yake ni pamoja na matatizo kama uzito kushuka, kuchelewa kwa ukuaji na magonjwa ya kuzuia chanjo hugundulika akiwa amechelewa. Lakini pia kukosa usafi wa mazingira, hili ni kosa jingine. Mama au mlezi kutoosha mikono kabla ya kumlisha mtoto. Mtoto anaweza akaachwa pia acheze kwenye vumbi, lakini pia mazingira machafu au kulala kwenye kitanda kisicho safi. Athari yake hii huongeza hatari ya kuharisha, kupata homa za mara kwa mara za minyoo, hali inayosababisha upungufu wa damu na kudumaa kwa ukuaji. Lakini pia changamoto nyingine, kutompatia mtoto upendo na muda wa wazazi. Mtoto anaweza kuachwa na dada wa kazi au ndugu bila kujengewa ukaribu na wazazi. Kukosa mazungumzo, michezo na kumshika mtoto mara kwa mara, hii inaweza ikapelekea mama kukosa muunganiko au wazazi kukosa muunganiko na mtoto. Athari yake ni ukuaji wa ubongo na hisia unaweza ukachelewa. Mtoto hukosa kujiamini, anakuwa na changamoto za kisaikolojia na kuchelewa kuanza kuzungumza. Kwa hiyo kutocheza na wazazi kunaweza kupelekea mtoto kuwa na msongo wa mawazo na kuchelewa kuzungumza. Jambo jingine ni kumlisha vyakula visivyo na lishe ya kutosha. Kumlisha uji wa maji pekee bila kuongeza protini, mafuta, mboga na matunda. Baadhi ya wazazi huzani mtoto hataki au bado ni mdogo kula vyakula vyenye virutubisho. Athari yake ni mtoto hukua dhaifu na udumavu, kinga dhaifu mwilini na kinga ya mwili hupungua, na mara nyingi huugua mara kwa mara, huumwa mara kwa mara. Lakini kosa jingine ni kupuuza ishara za hatari. Dalili kama mtoto kushindwa kunyonya, kulia kupita kiasi au kuongezeka uzito hupuuzwa kama jambo la kawaida. Wengine husubiri dalili ziwe kali ndipo waende hospitali. Athari yake ni matatizo ya kiafya kama nimonia, upungufu wa damu au utapiamlo hugundulika ukiwa umechelewa, na mtoto hupoteza nafasi ya kupata matibabu mazuri mapema. Suluhisho ni nyonyesha mtoto pekee kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo bila maji au chakula kingine. Lakini pia anza lishe ya nyongeza kuanzia miezi 6 ukiwa na mchanganyiko wa vyakula vyenye wanga, protini, mafuta na mboga na matunda. Lakini pia hakikisha mtoto anapata chanjo zote kwa wakati na fuatilia uzito na urefu wake bila kila mwezi. Lakini pia osha mikono na vyombo kila wakati kabla ya kumlisha mtoto wako. Lakini pia mpe mtoto upendo, muda wa kucheza na mawasiliano ya mara kwa mara. Lakini pia usipuuze ishara za hatari. Peleka mtoto hospitali mapema anapobadilika kiafya. Hitimisho. Makosa haya yamekuwa chanzo cha watoto wengi kushindwa kukua ipasavyo. Lakini mzazi au mlezi ukifanya au kuyakwepa, mtoto ana nafasi kubwa ya kukua kimwili, kiakili na kihisia kwa afya njema. Kumbuka, kila hatua unayochukua leo inaamua mustakabali wa mtoto wako atakayekuwa kesho. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakie siku njema na Mungu akubariki.